Wizi wa mifugo. Nimekwenda Handeni kule na of course nimekuwa RPC mkoa huu, kuna wizi wa mifugo kwa makundi makundi, lakini nimesema hili linakwenda pia na swala la elimu kwa wale wafugaji wenyewe wapate elimu namna gani wanaweza wao wenyewe wakajilinda. Lakini la pili, vyombo vya dola visimame imara kuwakamata wezi wa mifugo wote wanaohusika na hii na kuwapeleka mahakamani. Lakini la pili, nimeona shida liloko ni kubaka. Kubaka kupo, mtoto hajafikia miaka 20, yuko chini ya umri, anakatishwa masomo yake. Kwa hiyo kuna hilo. Lakini hili pia nimesema polisi wenyewe hatuwezi kulimaliza. Njia pekee ni idara, taasisi zinazohusika tushirikiane. Kwa mfano wenzetu misikitini wakemee hili swala, lakini ndugu zetu wa Kristo wakemee hili swala, viongozi wa dini walikemee, viongozi wa siasa walikemee, NGOs walikemee, kwa sababu hili swala ni mtambuka, ni ile mindset ya watu. Mtu anafikiri labda akienda kwa mtoto mdogo labda ndio aweze kupata madhara fulani, au anafikiri anaweza kufaidi kitu fulani. Kwa hiyo kimsingi hili swala la msingi ni elimu. Lakini mtu akipata elimu lakini bado anaendelea, ni kuenforce sheria, wakamatwe, ushahidi upatikane haraka, wapelekwe mahakamani na wahukumiwe. Bahati nzuri kesi ya kubaka adhabu yake ni kubwa, na mtu ushahidi ukiwepo akigongwa miaka 30 au kifungo cha maisha, itasaidia sana kufanya watu wengine waogope, wasifanye matendo haya ya ovyo. Sisi tunashirikiana vizuri na uhamiaji. Lengo ni kuhakikisha kwamba uhamiaji haramu tunazuia, tunabaini na kupambana nao, kwa maana kuwakamata. Kwa sababu mhamiaji haramu anaweza kuja nchini kwetu akiwa na silaha, anaweza kuja kwetu na madawa ya kulevya, anaweza kuja na lolote lile. Kwa hiyo haya yanafanywa na RPC mwenyewe wa mkoa pamoja na mkuu wa uhamiaji wa mkoa, na nimeelekeza wafanye operation ya pamoja. Sisi vyombo vya dola tunafanya kazi kwa pamoja, kwa ushirikiano. Tukitengana hatuwezi kwenda. Kwa hiyo kimsingi wana kila sababu ya kufanya kazi pamoja, kwa maana jambo la kwanza ni kubaini kwa maana wapate taarifa mapema. Lakini la pili ni kuzuia. Kama naweza kuzuia watu wasiingie huku kwetu itakuwa ni vizuri. Lakini la tatu ni kukamata na kuwapeleka mahakamani. Kwa hiyo ushirikiano wao ndio utakaotusaidia kuhakikisha kwamba tunaweza kuhakikisha kufanya nchi yetu ikawa na